Okay guys, leo tuangalie namna gani ya kutengeneza Angular chatbot. Kwa hiyo step ya kwanza utahitajika kwanza uwe na Angular CLI, uwe na NPM, uwe na Node.js. Kwa video zilizopita tayari tushazungumzia namna gani ya kuseti hizo environment. Kwa wale ambao hawajaset environment, kwa haraka haraka utaingia, utahakikisha una internet, utaingia kwenye browser yako, then utasearch how to install Node.js, kwa watakupa linki, kwa utainstall, utakuwa zip file, then uta unzip, then utapata setup, then utainstall. Baada ya kuinstall, then utaenda ku download Angular CLI, utainstall. Kwa utaingia tena browser, uta search how to install Angular CLI, watakuletea commands, uta open your CMD, utainstall. Then baada hapo uta generate new project ambayo tutaita, ambayo hiyo project itakuwa ni chatbot ya hiyo Angular. Kwa mimi nitaita tu, nimeita hapo Mkunga. Kwa hiyo baada ya hapo utaingiza hizo commands za kugenerate new project, kwa utaandika ng new name of the project imeita Mkunga. Baada hapo installation, baada ya kukamilika utafungua kwenye VS Code, kwa utapitisha, utaingia, utaweka kwanza path ya kwenda katika hiyo project cd Mkunga, then baadaye utaandika tu code dot ambayo itakuja katika VS Code yako. Kwa baada ya kufunguka VS Code, kwa utahitajika utengeneze ma folder ili uweze kurun hilo chatbot lako. Kwa kitu cha mwanzo kwanza unatakiwa utengeneze folder inaitwa chatting, utatengeneza folder inaitwa module, utatengeneza na folder ambayo inaitwa service. Then kuanzia hapa product module hizi zinakuja default, app component inakuja default, app component.html, default, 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 default. Kwa kwanza tutaanza kutengeneza hii folder chatting. Kwa hii folder unatengeneza vipi? Kwa utakuja hapa kwenye app, then uta right click. Baada ya right click utabonyeza hii new folder. Baada ya kuja new folder hapo utaandika chatting. Kwa mimi tayari nishaandika. Ukibonyeza chatting kwa litafunguka, litakuja ku display hapa chatting. Kwa baada ya ku display kama hii chatting, then baadaye humu ndani uta right click, then uta copy path, utasema hapa copy path. Baada ya copy path utakuja hapa katika terminal yako, terminal kufungua utakuja hapa. Kwa baada ya kufungua terminal utakuja hapa utasema tu new terminal, then tayari ukishafungua terminal, ukishafunguka hakikisha kwamba path yako inasoma hapa. Baada ya hiyo hapo sehemu ilipo ile folder, hakikisha folder linasoma hapa, then utabonyeza tu cd space right click, itakuja path, then utapiga enter. Baada ya kupiga enter, then hii path itaingia. Kwa baada ya kuingia sasa, unatakiwa generate component ambayo inaitwa chat, ambayo tayari nishaitengeneza. Tutaelekeza namna gani ya kuitengeneza. Kwa kuitengeneza hii component ya chat, kwa baada ya kuingia hapa katika ile folder ambayo inaitwa chatting, utapiga tu ng space generate component c, then utaandika name of the hiyo component ambayo ni chat, utaiandika hapa chat, then uta press enter. Ni tayari kwa nimeshatengeneza. Kwa press enter nayo itakuja ku display. Kwa press enter itakuwa hivi. Kwa hivyo ukija hapo ukabonyeza itakuwa tayari ndani, itakuwa tayari ishajionyesha, itakuwa imekuja na component.cs, imekuja na component.html, itakuja na hiyo hapo component.inspect.ts, chat component.ts. Then baada ya kutengeneza hiyo chatting folder pamoja na faili yake ndani, kwa tutahitajika tena tutengeneze module. Kwa namna gani tutatengeneza module? Kama kawaida, utakuja hapa kwenye app, uta right click, utatengeneza new folder, new folder utaita module, baadaye utapiga enter, baadaye utapiga enter. Baada ya kupiga enter, kwa hiyo then utakuja hapa kwenye hili folder la module, uta right click, utakuja kubonyeza hii, uta choose copy path, kisha copy path, then utakuja hapa kwa hapa just utapiga kwanza cd, urudi back, utarudi tena back ili itoke back mpaka kwenye ile path yeah. Kwa hapo utapiga sasa cd right click, path ile copy pale ambayo ya module, utapiga enter. Baadaye utahitajika utengeneze module humu ndani. Module yako ambayo unatakiwa utengeneze iwe inaitwa lile jina la hiyo bot. Kwa kama hapa nimeita Mkunga bot. Kwa vipi unatengeneza module? Utabonyeza tu ng generate, then utaita sa module. Baada ya module space utaandika module name, ambayo module name utaita, mimi nimeita Mkunga bot.
Then uta press enter, kwa vile nishabonyeza kwa ipo. Kwa ukipress enter hapo, ukikuja ukabonyeza huku baada ya complete, kwa hiyo itakuandikia hapa tayari imeshaingia hii hapa. Then na folder jingine natakiwa tutengeneze ni services, ambao mtaingiza services zetu. Kwa namna gani utatengeneza service? Kama kawaida, utakuja kwanza utatengeneza folder ambayo inaitwa services. Kwa hiyo uta right click hapa kwenye app, then uta create new folder, utaandika hapa services. Baadaye uta press enter, then uta display hapa. Baadaye utahitajika utengeneze hizo file za service zako humu ndani. Kama hapa nimetengeneza hii file ambayo inaitwa chat service. Kwa namna gani utatengeneza chat service? Utakuja kwenye service, uta right click, then uta copy path. Baada ya copy path utakuja hapa kwenye terminal, utatakiwa kwanza urudi back mpaka ibaki path inaitwa Mkunga. Kwa hiyo utarudi back, utabonyeza cd dot dot cd dot dot cd dot dot. Kwa tayari umesharudi mpaka sehemu ya ile folder sana project, then utabonyeza cd, then right click na ile path service. Then humu ndani utatengeneza service yako ambayo service utatengeneza inaitwa chat service. Namna gani utatengeneza hii chat service? Kwa ng generate service then space service name. Kwa service name utaita chat, then baadaye utaita chat, then uta press enter. Tayari ishatengeneza hiyo. Ukipress enter utakuja hapa ita display, yeah. Then ili kuja kuepusha kuja kufanya interaction na mafolder, kwa hapo ukishamaliza vizuri ukarudi back mpaka ubaki katika folder path ya folder. Then baada ya hapo ukishamaliza, ukishamaliza hapo utakuja hapa app routing. App routing inatakiwa iwe hivi, kwa utakuja kuangalia app routing sasa. Nakumbuka katika folder la chatting tumetengeneza component ya chat. Kwa hiyo component ya chat utakuja kuipitisha hapa ikiwa na empty path, maana yake kwamba ikija ikarun hiyo, maana yake ifunguke hivi. Yep. Then baada ya hapo tutakuja hapa kuna kitu kinaitwa app.component.cs. Kwenye app component.cs kwa hapa tutakuja kuandika CSS zetu. CSS zetu tutakuja kuziandika hapa. Kwa ndo hizi utakuja kuweka hapa button yangu iwe hii hapa, button margin right hiyo, button active hiyo, rangi hizo, background color, yeah, active dot hover, focus hizo hapo, tupitishe pitishe hizo, top bar. Then baada ya kupitisha hizi CSS zako, then kuna app component.html. Kwa wewe ambao umetengeneza hii project kwanza mpya, kwa hizi zitakuwa hazipo kwanza zote. Kwa just itakuwepo hii hapa tu router outlet, na then juu kutakuwepo na HTML ambazo zimekuja nazo wenyewe katika hii hapo wakati ulipo generate your project. Kwa zile, kwa utaibakisha routing peke yake hii, then zile kodi zote kwa za juu zile utazifuta, kwa utabakisha peke yake. Then baadaye utakuja then utakuja utaandika line hizi hapa, div class yangu itakuwa ni row, utafunga huku div class column, div utafunga hapo hapo div column 50. Route outlet utaipitisha kati ya div hii hapa ambayo inaitwa column column dash 50, utaipitisha hapa ile route outlet uliyoibakisha. Then baada hapo utakuwa ushamaliza upande wa component.html. Component.spec.ts hapa hatuchezei, tunaacha kama ilivyo default, imekuja nayo yenyewe. Then kuna app component.ts. Kwenye app component.ts hapa pia utaacha kama ilivyo, kutofanya chochote. Then kuna app module.ts. Katika app module.ts hakikisha kwamba katika ng module yako declaration inabaki hivi, usije ukapitisha hapa ile chat component, usije ukaipitisha hapa, utaacha hivi. Katika imports hii itakuja yenyewe browser module, app routing module hii itakuja yenyewe, then utatakiwa uipitishe hii Mkunga bot module katika module hapa. Tulitengeneza module yetu hii ambayo inaitwa Mkunga bot module. Kwa hii Mkunga bot module utakuja kuipitisha hapa. Kama mfano ulichagua hapa jina jingine, mfano jina lolote dash bot module, au popote utakapochagua jina lako la hapa .module.ts. Kwa hiyo utakuja kulichukua ile jina .module, ile jina ile utalichukua utakuja kuweka hapa, ambao then itakuja ku import yenyewe juu. Kama haija import ikakuletea line, Uta view, utaiwekea cursor yako hivi, then itakwambia quick fix, quick fix, itakuja ku display hapa. Then forms module hii utaipitisha, then itakuja ku display hapo browser animation module hii itakuja yenyewe. So kwa mara ya kwanza hii ukiiweka itakwambia haifanyi kazi kwa sababu huja download Angular material. Kwa utakuja hapa utaingiza Angular material, utaandika tu ng add @angular /material. Kwa ukishaingiza hizi material, kwa hii itafanya kazi forms module. Then done. Then kisha kuna hapo tutakuwa tushamaliza kwa upande wa app module.ts. Then kuna hizi huku naacha kama ilivyo index.html bla bla bla. Then tutakuja upande sasa, tutakuja kufanya kazi na hizi folder ambazo tuna hizi component ambazo tumetengeneza. Kwa tutaanza component ya mwanzo chatting. Na chat display kuna chatting component.css. Kwa tutakuja kuziandika CSS zetu hizi, tutaandika .message itakuwa na CSS zake hizi hapa, message.2 itakuwa na message zake za CSS zake hizi hapa, message.from CSS zake hizi hapa, then message.to plus message.to tutakuja kuandika CSS zake hizi hapa. Kwa hizi ndio CSS zake zote za hiyo chat yako. Then ukishamaliza hapo, utakuja hapa katika chat component.html. Kwa katika component.html utakuja kupitisha ng container ambayo utakuja kufunga nayo hapa, then baadaye utapitisha hizi ng let message of message, div class message, ng class from hiyo ausa iko iko. Then baadaye utapitisha message content. Message content hii inatoka sehemu utakuja kuiona inatoka huko katika .ts yako. Then baadaye utakuja kupitisha label yako, hiyo ni chatbot input, itaingiza hiyo kwamba hii ndio itakuwezesha uweze kuingiza hizo message zako, uweze kucommunicate na ile robot, utaliuliza maswali yako. Then itakuwa ni button tu ya kusend kwamba baada ya kushauliza send, then ita respond majibu yako. Ng span total message hii itakuwa inaonyesha message ngapi ambazo tayari ushachat nalo ile robot yako. Then baada ya kumaliza hiyo component.html, then kuna component.spec.ts, hii ipo default, unaacha kama ilivyo, tufanye kitu. Then kuna chat component.ts. Chat component.ts kwa ndio hii hapa. Kwa utahitajika kwanza input service yako ambayo ndio hii hapa chat service pamoja na message yako uta input hapa. Basi kwa tayari usha input, kwa itakuja hapa, itakuwa ita display yenyewe ambayo ni hapa katika constructor public chat service hii. Ukishaingiza hapa na utakuja kuipitisha hapa hii service yako. Then utakuja ku export chat component, hii inakuja yenyewe. Kwa hiyo utaanza hapa, uta implement on init message array form, utatoa katika mfumo array value not string. Then utakuja katika ng on it ambayo ndio hii hapa uli implement on it, uliruhusu kwamba, then utapitisha hizi kodi, utaipitisha zile service ambazo tutakuja kuona katika service huku. Kwa hizi hii hapa, hii itakuwa inavuta kutoka huku kwenye service, zinavuta kile chombo kwenye service kitakuwa kinavutwa hapa. Then baadaye hapo kuna send message. Kuna kumbuka huku kuna button katika component.html. Kwa hii component, hii button hii, kwa hii method ama function hii hapa, kwa ndio hii hapa inafanywa kazi hapo, kwamba hiyo button ikibonyezwa ifanye nini, basi ishughulikie, ifanye hivi, iende kwenye service, answer, itoe answer this value, this value. Kwa ikienda hii message, kwa iende kaangalie, je, hicho ulichokiuliza je kipo kule? Kama kipo kitakupa answer, kama hamna pia itatoa answer inform kwamba ipo, haelewi kwamba hicho kitu ulichokiandika. Kwa atakwambia kwamba ujaribu yani kuandika kitu ambacho anakielewa. Then hapo tutakuwa tayari tushamaliza kutengeneza upande wa chatbot, upande wa chat component. Kwa hapo tutaandika HTML hapa component.css. Then baada ya hapo tumetengeneza folder ambayo inaitwa module, ambapo module yangu nimeita ndani ya folder hilo nimepitisha module yangu inaitwa Mkonga Bot, ambayo ndio module yangu. Kwa katika module ukiingia hapa, yeah, utaingia hapa katika module, click module.ts. Kwa katika module inahitajika niingize hizi vitu, ni Kwanza nije ni import, nakuja kuimport hii chatting na import hapa kwenye module, ambayo nikiimport nitakuja kuimport hapa import chat component na import chat component. Pia vile vile nitakuja kuimport hii service yangu, nita import forms module yangu hii, nitakuja kuimport common module na ng module inakuja yenyewe. Then baadaye katika declaration hakikisha hapa ipo chat component ambayo ile component yako ya chatting iliyotengeneza. Then katika provider hakikisha hapa inapitishwa service yako iliyotengeneza, ambayo katika service utakuja kuona ambayo mimi service yangu ni chat service, ndio nimeipitisha hapa. Then na imports common module ambayo ni hapa inatoka hapa, then form module ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo ukipitisha hapa na huku inakuja kuimport wenyewe. Kama haija import uta highlight pale ile sehemu iliyopigwa red color, then itakwambia fix, fix, uta fix, then baadaye utakuwa umemaliza. Then baada ya hapo kumaliza kushughulikia hiyo module, then tunaenda kushughulikia hiyo service. Service ipoje? Kwa service utakuja kucheza na hii chat service.ts, hii utaacha kama ilivyo. Katika chat.ts huku ndo tutapitisha hizo conversation zetu kati ya hilo bot na huyo user ambaye anaenda kuinteract na hiyo chat na hiyo bot. Kwa huku ndo tutapitisha hizo conversation zetu kwamba akisema hi yeye ajibu hichi, akisema hivi ajibu hichi. Kwa kitu cha mwanzo hii itakuja default import injectable from Angular core, itakuja default. Hii pia hii tutaingiza sisi subject, kwa utaiingiza hii, then export hii utaiandika export class kwamba hii itoke iende huko nje, itoke huko iende nje, export na export class ya message ambayo ndani utapitisha constructor outside string public, kwa maana yake unakuja kuziruhusu hizi conversation kwamba zitoke huko ziende huko kwenye hiyo chat. Yep. Then utakuja hii itakuja yenyewe export auto injectable itakuja yenyewe default export class service itakuja yenyewe constructor itakuja yenyewe. Then utakuja kupitisha ndani ya service, utakuja kupitisha kwamba conversation equal to new subject message array hapo. Message map map kwamba ikitokea hii conversation basi ndio ijibu hivi. Ikiwa ni hakipo hichi basi itakuja kujibu hii default kwamba hii itakuwa ni default message kwamba lazima nikitokezea kwamba yeye hajui ulichokiuliza basi atakuja kujibu hii hapa, can't understand your text, can you please repeat. Kwa kujibu kusema hi, hi atakujibu hello bot nini bot, see how are you, atajibu hapo hiyo hapo. Then get bot answer, kwa hii ni function ya kupata jibu, kwa atasema tu const user, andika hizi, andika hizi zote, then get bot message, huko namna gani ya kuipata message, kwa utaandika hizi kwa sasa hapa ukishaliuliza sasa huku tuseme wewe umemuuliza hi, kwa hii ataenda taarifaje hii hi ipo huku katika hii conversation ambayo mimi nilopewa hii bot ipo, kwa atajibu nini? Atajibu hii hapa hello. Sasa ikiwa hii return, ikiwa answer haipo, sasa umeandika kitu ambacho yeye hajapitishwa nacho, basi atakuja kutoa nini? Default message. Default message ndio hii. Then baada hapo utakuwa tayari umeshamaliza kuandika kodi zote ambazo zinahusiana na hilo bot. Then baadaye utahitajika run. Kwa namna kuirun utaandika tu ng serve dash dash open so then press enter. Kama hii tayari imesha run, then ukipress enter kwa ukija hapa itakuandikia hivi successful. Baada ya successful, kama ulibonyeza vile dash dash open, maana inakupeleka direct katika browser yako. Kwa ukija kwenye browser ita display hivi mimi run. Kwa ukiliuliza kama hapa nimeliuliza hat, ukiangalia hat huku haipo hat, sema kama kitu hakipo hat, ukiangalia huyu mimi sijampitisha hat, kwa nimempitisha hi, kwa ndo maana akaja akajibu hii, hakujibu kwa maana yake hichi hakukiona. Kama hakukiona basi ndio maana akajibu nini default message. Kwa hiyo pia vile vile anaangalia masuala ya nini ya uanzaji wa hii herufi. Kama herufi iko ndogo, pia vile vile atakuletea default message kwa sababu yeye hakioni. Kwa hiyo lazima uanze na nini capital letter. Kwa then ukiangalia hapa nimemuuliza hi, hi ipo lakini kakuletea vipi? Akaenda na kwa sababu hi kule imeanza na nini capital letter.